Wataalamu wetu kutoka halmashauri walikimbia kuja kuona nini kinachoendelea, ili sasa tu watushauri vizuri kitaalamu, baada ya kuwa wamefanya tathmini kitu gani kimefanyika, lakini athari iko kubwa kiasi gani. Taarifa niliyopokea ni kwamba nyumba 16 zimezuliwa, lakini wanakaya 109 wamekosa mahali pa kukaa. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na hiyo, baada ya kupokea taarifa ni pamoja na kufanya tathmini. Waliokosa makazi wametafutiwa makazi, mahali pa kujihifadhi. Lakini niwashukuru zaidi ndugu jamaa na marafiki ambao wamewapokea wenzetu ambao nyumba zao zimeathirika, wameweza kuishi nao kwa muda wakiwa tunaendelea kuona namna gani ya kutatua changamoto hiyo. Lakini tumemsikia mtaalamu wetu wa ujenzi hapa, na mimi mwenyewe nimepita kwenye nyumba, na nyumba nyingi ukiangalia hapa kuna hiyo wengine wanategemea mawe juu, yani umewezeka lakini unategemea jiwe ndio upepo ukija usupport. Ushauri ninaopenda kuwapa ni afadhali uchelewe kujenga kulikoni uharakishe kujenga alafu nyumba ikabomoka baada ya mwaka mmoja miwili. Ni afadhali ujishikilie, ujiwekeze, ujenge hata kama nyumba ni ndogo, kulikoni ujenge nyumba kubwa alafu baadaye ikabomoka. Sio tu kubomoka, sasa ushukuru Mungu kama itakuwa imebomoka tu hivi, lakini inaweza ikabomoka ikaenda na watu. Kwa hiyo tunapojenga, ndugu zangu, kweli kuna watu uwezo wao ni mdogo, hawawezi kujenga vitu sana, lakini kila kitu kina utaratibu wake. Lakini pia ushauri mwingine napenda kuwapa ni kwamba inaonekana eneo hili lina upepo mkali. Sasa viongozi wa kata, viongozi wa kijiji, tuhimizane tupande miti ya kutosha ili sasa kupambana na huu upepo usiendelee kuezua nyumba zetu. Kwa hiyo hilo swala naliacha kwa viongozi wa kata na viongozi wa vijiji, msimamie upandaji wa miti. Tunagawa bure miche, unachukua miche yako mitano mingapi, kila kaya ikipanda miti mitano, naamini kwamba tutakuwa tumejikomboa kiasi fulani. Niendelee kuwapa pole familia hizo zote. Serikali tunajipanga tuone ni namna gani ya kuweza kuwasapoti hao wenzetu waliopatwa na maafa, nyumba hizi 16, walau tuwasaidie kwa kidogo, hata kama tukipata bati basi itakuwa tumewasaidia pakubwa, waweze kuwezeka tena nyumba zao. Lakini sasa niseme, mnapokuja kuwezeka tena, msije mkabandika bandika mabati mkaweka matofali juu mkaacha kufuata utaratibu ambao umeelekezwa na nani? Umeelekezwa na mtaalamu.
Kabla hujafanya ujenzi, lazima kwanza ufanye tathmini ya eneo lako. Angalia eneo langu mimi lina asili gani ya udongo, kwa maana nature of the soil. Kuna tathmini. Kama eneo lako ni la mfinyanzi, kuna namna ya ujenzi ambao unatakiwa ujenge katika sehemu ambapo ardhi yako ni ya mfinyanzi. Lakini je, kuta zako unazinyanyua katika mazingira gani? Hapo nazungumzia katika upande wa vifaa vya ujenzi, kwa maana tunasahau kitu cha muhimu kabisa ambacho ni simenti. Wengi nyumba zao zilizoezuliwa huku tumepita, tumetizama, tumeona zimekutana na ujenzi wa kiholela, kwa maana tunajengea udongo. Fundi anayekuja kukujengea, kwa maana mtaalamu wako ambaye umemlipa kama ni kibarua, hakikisha basi yeye anafuata zile njia sahihi za uwezekaji. Maeneo mengi ya kwetu huku yapo katika sehemu ambapo kuna milima kama kwa maana ya mwinuko. Sasa maeneo ambayo yana mwinuko, tutegemee upepo mkali katika kipindi kama hichi tulichopo mpaka miezi ya tatu, kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kwa sababu ni kipindi ambacho tunategemea uwepo wa mvua kali na mvua nyingi. Hakikisha basi ule mwinuko wa bati yako, kwa maana unapofanya ile roofing kitaalamu, si ndio? Hakikisha basi mteremko wake unakuwa ni mkali, usiezeke katika mteremko mdogo, kwa maana unakwepa gharama za bati, lakini mwisho wa siku tegemea upepo unapokuja kwenye nyumba yako inakuwa ni rahisi kuezua ile bati lako. Inchi waya wengi hawatumii, lakini je, kitu gani kinachounganisha baina ya nyumba, kuta na bati lililopo? Maana ni huu waya ambao unakuwa umeufunga kiutaalamu.
Kwa niaba ya wananchi wote tunasema shukrani sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuja kututembelea na kuangalia matatizo yaliyotupata ama changamoto tulionayo na kamati yako. Basi tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuja kuungana na sisi kwenye changamoto tuliyokutana nayo.